Nabii. Amen. Amen. Asante sana, asante sana.
Thank you.
Asante. Mmeona wageni wamefika katika kanisa letu,
You have seen the visitors has already arrived to our church.
na wageni kuingia ni baraka.
And the guests to enter in our church is a blessing.
Amen.
Na unakumbuka kwamba nilivyoendaga Pakistani nilikutana na wageni wengi sana
And you remember when I went to Pakistan, I met a lot of guests and a lot of friends.
na marafiki wengi.
Hallelujah.
Na pia ukisha kuwa na marafiki ni kwamba tunashirikiana kujenga mwili wa Kristo.
And you know that if you got friends, you just use as to build the body of the Christ.
Yes.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Basi heshima yangu sasa,
It is my honor.
kuna mtume kutoka Kongo ambaye ni rais wa mitume kutoka Kongo, atasimama mahali alipo atawapungia.
We have the apostle from Congo. Please stand.
Yeye ni mpiga gitaa mzuri sana na ni mwimbaji mzuri sana. Safi sana.
Amen.
Safi sana, safi sana. Sasa mnajua ndugu yangu John,
You know our brother John.
tumeshaungana katika mwili wa Kristo.
We have been together in Christ.
Tumeshaungana katika damu ya Yesu.
We have been together in the blood of Jesus.
Tumeshaungana katika viungo vya Kristo.
We have been together in the body of the Christ.
Kwa hiyo nitamkaribisha, alafu atakaribisha wageni
So I will invite him. Then you will invite the guests.
pia. Kila neno utakayofundishwa lishike,
So each word you will get, please put in your mind.
kwa sababu atakuja kila nabii hapa, kila mtume hapa atafundisha dakika 20 20.
Because all the apostles will come to preach for us for 20 minutes.
Mwambie mwenzako kuwa makini sana.
Please be careful. Amen.
Kuwa makini sana
Please be careful to receive.
kupokea. Wangapi watapokea?
How many will receive?
Ukipiga makofi 50 umepokea mara 50.
Amen.
Ukipiga mara 100 unapokea mara 100.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Sasa ndio tunaenda kumsimamisha Pastor John.
Then, so Pastor,
Tusimame wote kwa kushangilia.
so please rise, stand up. We are going to welcome Pastor John.
Sawa sawa, Pastor John ndiye anaenda kusimama. Anaenda kusimama Pastor John anaenda kusimama. Karibu John.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kelele makelele.
Shout.
Yeah, my name is John Israel.
Jina langu ni John Israel.
I am from Pakistan,
Natoka taifa la Pakistan
and I am very glad to hear
na nimefurahi kuwa mahali hapa leo.
with my family the blood of Jesus Christ.
Familia yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
We give all glory to God.
Tumpe Bwana utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And thank you so much, my brother, Prophet Ernest,
Asante sana kaka yangu Nabii Ernest
and for invitation, invited us here.
na kwa mwaliko mzuri aliotuko hapa.
And also for thank you for all of you.
Na asanteni ninyi nyote mliokuja hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And today, I am here with our brothers from India,
Na siku ya leo, leo niko na kaka zangu kutoka India,
and also for my Baba, and also for my Bishop Pascal Azayaza from Congo.
lakini pia mwingine ambaye ni baba yangu lakini ni askofu kutoka Congo, Bishop hapa.
And we give all glory to God.
Na tunampa Bwana utukufu kwa ajili yake pia.
And then before I would like to invite my brother Sam, Apostle Sam.
Na kabla hapo nataka kumwalika mchungaji wangu kaka yangu Sam.
And he first I would like to invite for Brother Jim, sorry.
Na awache nimwalike tu kwanza Jim pale.
Apostle Jim,
Yeye ni mtume Jim.
he's coming to the preaching the word of God with us.
Yeye atakuja kuhubiri injili hapa mbele yetu.
And after Apostle Sam, he will come to the preach the word of God.
Na baada ya hapo Sam pia atakuja kwa injili.
And are you ready to hear the word of God?
Nyie mko tayari kusikiliza neno la Bwana?
Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready?
Mko tayari?
Kelele makelele!
Piga kelele!
Pigia makofi!
Brother Jim.
Karibu sana Jim.
God bless you.
Hallelujah.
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 Give a clap offering unto God.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Okay, yeah, thank you. Okay, I want everyone to give a clap offering unto God.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Oh, just give clap unto Jesus.
Hallelujah. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
He's a great and mighty God.
Ni siku ya Bwana leo.
This God is here right now.
Bwana yuko mahala hapa.
The Spirit of God is moving here right now.
Nguvu ya Mungu iko mahala hapa.
And He is doing great and mighty things in the land of Africa.
Na Mungu anapenda mahala hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. As the Bible says, arise and shine, for your light has come.
Biblia inasema inuka uangaze, maana nuru yako
Arise and shine, for your light has come.
inuka uangaze, maana nuru yako inaangaza.
Greetings to you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Tuko wote katika kuhubiri neno la Kristo.
All from India, we bring love and greetings.
Tunazo salamu nyingi kutoka India.
As we are standing here, we have a church that is praying for you.
Tunaposimama mahala hapa, tunayo nafasi ya kuhubiri juu yenu.
We've been to various African countries since 2012.
Tumekuwa tukitembelea bara la Afrika tangu mwaka 2012.
And I want to be honest here.
Ninataka kuwa mwaminifu hapa.
We love Tanzania so much.
Tunaipenda Tanzania sana.
We love Arusha so much.
Tunapenda Arusha sana.
We love the people of Arusha.
Tunawapenda watu wa Arusha.
You are so loving.
Ni watu wa upendo sana.
And we thank God for beautiful people.
Tunashukuru Mungu kwa watu wazuri.
And this morning we are so privileged to be here.
Na sisi tunajiona ni wapekee sana kwa mahala hapa.
Especially we thank our dear prophet for accepting us.
Na pia tunashukuru zaidi kwa ajili ya nabii kutukaribisha mahala hapa.
It's been a great honor to stand here
Ni heshima kubwa kusimama mahala hapa
and to share the word that God has put in our hearts.
na kushiriki nanyi neno la Mungu kutoka na neno kutoka kwa Mungu.
We as a team, we visit African countries every year.
Sisi kama team huwa tunatembelea mataifa ya Afrika mara kwa mara
With one vision, with one vision, with one vision,
kwa maono mamoja tu.
that this is a season for Africa.
Huu ni wakati kwa ajili ya Afrika.
This is a season for Africa to rise.
Huu ni wakati wa Afrika kuinuka.
This is a season of God's visitation to the land of Africa.
Huu ni wakati wa Bwana kutembelea bara la Afrika.
The days of waiting is over.
Wakati wa Bwana umefika sasa.
The days of bondages are over.
Wakati wa Bwana umefika sasa.
A new season is beginning.
Na wakati msimu mpya unaanza.
God has already started to do something new even in this land of Africa.
Bwana anaenda kuanza kurasa mpya katika hili bara la Afrika.
Tanzania, this is your season.
Tanzania, huu ni msimu wenu.
Oh, people of Africa, this is your season.
Afrika, huu ni msimu wenu.
God is pouring a new kind of anointing over this land.
Bwana anaenda kufungua malango mapya kabisa.
And you are going to witness the hand of God moving mightily over this season.
Na ninyi mnaenda kushuhudia mkono wa Bwana ukipita katika maisha yenu.
If you believe, I say hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Dear beloved people of God,
Watu wa Mungu,
this land has carried the gospel than any other land in this world.
ardhi hii imebeba uinjilisti mkubwa, injili kubwa kuliko eneo lolote katika dunia hii.
There were many servants of God who shed their tears and prayers.
Kuna watu wengi na watumishi wengi wakiwa wamekuwa wakimwaga wakibubujika machozi kwa ajili ya kufanya maombi.
Many sacrifices have been made in this land for the sake of the gospel.
Sadaka nyingi zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya injili.
Today we are not just standing here just to preach the word of God,
Leo hatujasimama tu kwa ajili ya kuhubiri neno la Bwana,
not just to visit this land,
sio tu kwa ajili ya kutembelea mahala hapa,
but to proclaim the kingdom of God is near.
bali ila kutangaza kwamba ufalme wa Bwana umekaribia.
We believe that Africa is not just a piece of land.
Hatuamini tu kwamba Afrika ni bara la amani tu.
We don't believe that Africa is going to receive a revival.
Tunaenda kuamini kwamba Afrika imeenda kufunguliwa pia.
But something more God is going to do.
Lakini kikubwa zaidi Bwana anaenda kukitenda.
There were times when the Westerners visited our lands.
Ndio maana watumishi wengi wanakuja kutembelea mahali hapa pia.
The Americans came with the gospel.
Tumekuja pia kwa ajili ya Injili.
The Europeans came with the gospel.
Watu wa Ulaya pia wamekuja kwa ajili ya Injili.
The Britishers came with the gospel.
Watu wazungu wengine wamekuja pia kwa ajili ya Injili.
The Frenchmen came with the gospel.
Wafaransa pia wamekuja kwa ajili ya Injili pia.
But the time is reversing.
Lakini wakati wa Bwana sasa umefika.
As the Bible says, arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you.
Kama Biblia inavyosema, inuka uangaze, maana nuru yako imekujia na neema ya Kristo imekurejeshea juu yako.
This is the season of Africa to arise.
Huu ni wakati wa Afrika kuinuka.
God is going to take his people, his apostles from this land to various nations.
Bwana anaenda kuchukua watu hawa wa Afrika kwa mataifa mengine.
This land is going to carry the word of God across the globe.
Ardhi hii inaenda kuinua watu wa mataifa tofauti tofauti.
God is preparing this land to birth various prophets.
Bwana anaenda kupanua mahala hapa kufunulia watu unabii tofauti.
Let me prophesy here this morning.
Na acha nikatabiri asubuhi ya leo.
This land is going to be blessed with prophets.
Ardhi, acha nitabiri asubuhi ya leo kwamba ardhi hii inaenda kuwa
When God raises up prophets, when God raises up prophets,
Bwana anapoenda kumuinua nabii,
they will carry the word of God across nations.
kuna ujumbe mkubwa unaenda kuachilia kwa ajili ya mataifa.
Prophet, a season is coming
Nabii, wakati wako umefika sasa.
where the word of God, the prophecies will move from Africa to various Western countries.
Bwana anaenda kuinua kutoka Afrika kwa mataifa mengine.
America will receive a prophet.
Amen.
Europe will receive the prophet.
Utakwenda kumsikia nabii wenu.
Yes, yes. I mean, this is a season for Africa to arise and go to the Western countries.
Yes.
Amen.
I want the church to celebrate the prophecy.
Yes, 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 yes. Yes.
Amen.
Oh, glory of God.
Amen.
This is your season.
Ni msimu wenu.
A season of restoration is coming up.
Ni msimu wa kurejeshwa.
Whatever you have lost in the past,
Kila ulichokipoteza hapo awali,
whatever that had been sunk deep in the waters,
kile ambacho kimeenda kupotea kabisa,
God is going to bring a revival.
Bwana anaenda kukirejesha.
Not just a revival for the land.
Sio kwamba tu kurejesha kwa katika ardhi,
This is going to revive various, various nations of this world.
ni katika pia mataifa ya mbali.
The days of struggles are over.
Majira ya shetani yamekwisha.
You know, when we look around the world, the globe,
Wewe ukitizama ulimwengu,
there are many ungodly things we are seeing.
tumeona mambo mengi ya kishetani yakiendelea.
Many wickedness is being planted across the globe.
Tumeona vitu vingi vikiwa vimekwenda kupandwa.
And there is no fear of God in many nations.
Na hiyo sio
Fear of God. There is no fear of God.
hofu ya Mungu, hakuna hofu ya Mungu katika mataifa hayo.
If you look into the various Western countries,
Ukijaribu kutazama kwenye mataifa ya kule ya magharibi,
you can see darkness cover.
utaweza kuona giza kubwa limetanda.
You can see ungodly things happening.
Unaweza kuona mambo ya giza yakiwa yanaendelea.
As the Bible says in Isaiah chapter 60 verse 2,
Kama Biblia inavyosema katika Isaya 16 mstari wa mlango wa 2,
darkness will cover the earth
giza litakwenda kuifunika ulimwengu
and it will come over the whole nations of the world.
na litaenda kufunika ulimwengu wote.
Confusions and chaos might happen,
Kuvurugikiwa, kuchanganyikiwa kutatokea pia.
but this is a season for Africa to arise.
Lakini huu ni msimu wa Afrika kuinuka.
They will go across the nations with the word of God.
Mtaenda mataifa mbalimbali kwa ajili ya neno la Mungu.
Africa is going to be a beacon of hope for nations.
Afrika inaenda kuwa makimbilio kwa ajili ya matumaini ya ulimwengu.
Africa will be the light unto the world.
Afrika inaenda kuwa mwangaza kwa ajili ya ulimwengu.
And the prophets from Africa will carry the seed that will light up various nations in the last days.
Na mwangaza huo, unabii huo wa mwangaza wa Afrika unaenda kumulikia ulimwengu mzima.
You will carry mysteries.
Mtabeba huduma kubwa.
You will carry the revelations of God.
Mtabeba uona ufunuo wa Bwana.
Just as Apostle Paul told in Romans chapter 8,
Kama Apostle John anavyosema katika mlango wa 8,
this is a season where the whole world is waiting for the children of God to be revealed.
huu ni msimu, huu ni Msimu ambao ulimwengu mzima unasubiri wana wa Mungu wapate kwenda kufunguliwa.
These are the seasons of God.
Huu ni msimu wa Bwana.
These are the windows of God open for Africa.
Huu ni msimu wa Bwana kwa ajili ya bara la Afrika.
Dear church, we are so happy to see you all these days.
Kanisa, tunafurahi kuona ulimwengu kwa sura hii ya sasa.
And I believe this is a season for restoration.
Na ninaamini huu ni wakati wa kurejezwa.
And God is going to restore whatever that had been lost in the past.
Na Bwana anaenda kurejesha kile kilichoenda kuchukuliwa na adui.
There is no place for fear anymore.
So kwa hivyo usijali, usiwe na hofu kwa ajili ya maisha.
Church, fear not.
Kanisa, usihofu.
The Lord says He is with you.
Bwana anasema yuko pamoja nanyi.
Wherever you go, whatever you do, what are the situations that you are going through, the path that you are going through, the wilderness that has been set before you,
Unakwenda wapi? Kila unachokifanya, haijalishi mazingira unayopitia, Bwana yuko pamoja na hali yote unayopitia.
God says He is going to be with you.
Bwana anasema yuko pamoja nanyi,
He will never leave you nor forsake you.
hata kuacha kamwe.
I just want to show a small passage from the Word of God.
Nataka kuonyesha kidogo tu kuhusu kwa ajili
If you turn with me to the book of 2 Kings chapter 6.
Ufalme wa Pili,
2 Kings chapter 6.
Ufalme wa Pili mlango wa 6,
In the first 7 chapters,
katika zile chapter 7 za mwanzo
we can see the restoration power of God.
tunaona urejesho mkubwa wa Bwana.
We could see that an iron axe floated on the waters.
Tunaona ufalme wa Bwana ulivyokuwa ukitenda kazi.
Here is a man of God who lost his iron axe
Yeye alikuwa ni mwana wa Bwana aliyepoteza kile kilichokuwa kina
in the waters in the river Jordan. In River Jordan.
katika mto wa Jordan. Yes.
Yeah, in River Jordan.
Yes.
And you know what happened?
Na unajua nini kilitokea?
He came to the prophet.
Alikuja kwa nabii.
He rushed to the prophet.
Alikimbia kwa nabii.
And the prophet took a wood, a stick,
Na nabii alichukua fimbo akachapa maji yale.
and threw it on the waters. And you know what happened?
Na unajua nini kilitokea?
The Bible says the iron axe floated on the waters.
Biblia inasema na maji yale yalipata kusambaratika.
This afternoon, I want to tell you this.
Mchana wa leo nataka kukueleza.
I want to prophesy over this church.
Nataka kutabiri juu ya kanisa hili.
There is a prophet here.
Kuna nabii hapa.
There is a prophet here who can bring restoration in your lives.
Kuna nabii mahala hapa ambaye atafanya urejesho juu ya maisha yako.
Whatever you have lost,
Kila haijalishi ni nini umepoteza.
whatever that had been sunk deep in the waters,
Haijalishi ni nini ulichokwenda kupoteza katika maisha yako.
this morning, God says, you have a prophet here.
Asubuhi ya leo Bwana anasema mna nabii mahala hapa.
The presence of God is here.
Mna nabii mahala hapa.
The word of God is here.
Neno la Bwana liko mahala hapa.
And when you run to the prophet, and when you say your problems, oh, the God is here ready to restore whatever that you have lost.
Na ndipo unakimbia kwa nabii. Na unaposema jambo, Bwana yuko mahala hapa kujibu maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
It may be your lost marriage.
Inawezekana ni ndoa yako.
It may be your lost health.
Inawezekana ni afya yako.
It may be your lost finances.
Inawezekana ni uchumi wako.
It may be something that you lost in the past.
Inawezekana kuna chochote ulichokipoteza hapo nyuma.
But let me prophesy here today.
Acha mimi nikutabirie siku ya leo.
When the word of God is revealed,
Neno la Bwana linapoenda kufunuliwa,
when the word of God penetrates into your situations,
neno la Bwana linapoenda kwenda kupita katika hali yako,
when the word of God revives you,
neno la Bwana linaenda kuinua, kufungulia,
you will see the power of resurrection, the power of restoration in your life.
utaweza kuona nguvu ya urejesho katika maisha yako.
No matter how long you have lost something,
Haijalishi ni mwendo kipindi kirefu gani ulichoenda kupoteza, ulichokipoteza.
no matter how long you have lost certain things in your life,
Haijalishi ni kipindi kirefu kiasi gani ulienda kupoteza kile kilichokuwa unachokilea.
this is your season, says the Lord.
Huu ni msimu wako.
Amen.
This is your season, says the Lord.
Huu ni msimu wako.
Yes.
And God is ready to reveal His power.
Na Bwana yuko hapa kufunua nguvu yake, kuonyesha
Yes.
God is ready to reveal His power of restoration.
nguvu yake. Bwana yuko hapa kuonyesha nguvu yake.
Just like the Bible says, nothing is impossible with God.
Kama Biblia inavyosema, hakuna kisichowezekana mbele za Bwana.
Nothing is impossible with God.
Hakuna kisichowezekana mbele za Bwana.
Every tears, every cries of your heart,
Kila uhitaji, kila chozi la moyo wako,
God is going to answer you in this season.
Bwana anaenda kujibu maombi yako katika msimu huu.
God is going to answer you in this season.
Bwana anaenda kujibu uhitaji la moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Africa, this is your season.
Afrika, huu ni msimu Wako.
This is your season.
Huu ni msimu wako.
You would have suffered a lot.
Umeteseka kwa muda mrefu.
You have been strangled.
Umekuwa
You have been kept in chains and bondages.
ukiwa ukipita katika milima na mabonde.
But the Bible says, when the Spirit of Lord comes,
Lakini Biblia inasema Roho wa Bwana anapokuja,
when the Spirit of Lord comes, that is liberty.
Roho wa Bwana anapokuja, hiyo inakuwa ni rahisi kwake.
That is freedom.
Huo ni uhuru.
Nothing can stand before the presence of God.
Hakuna kinachoweza kusimama tofauti na uwepo wa Bwana.
God is going to open up new doors.
Bwana anaenda kufungua malango mapya.
New opportunities are going to come up.
Fursa mpya zinakwenda kufunguka.
And God is going to restore.
Na Bwana anaenda kurejesha.
God is going to restore.
Na Bwana anaenda kurejeza.
Maybe you might be in a small place.
Inawezekana uko katika kasehemu
Your territory might be small.
na
Your boundary might be small.
nyumba yako inaweza kuwa ndogo,
But this is a days that the Lord is going to bring an expansion in your territory.
lakini Bwana anaenda kupapanua mahala pako.
You will expand to the right and to the left.
Anaenda kupatanua kushoto na kulia.
And you will see the tremendous glory of God revealed through His church in the name of Jesus.
Na unaenda kuona ukuu na uwezo wa Bwana katika maisha yako.
Africa, this is your season.
Afrika, huu ni msimu wetu.
Tanzania, this is your season.
Tanzania, huu ni msimu wetu.
Arise, arise.
Inuka, inuka.
You have a prophet among you.
Mna nabii miongoni mwenu.
You have the word of God among you.
Mna nabii miongoni mwenu.
You have the presence of God among you.
Mna nabii miongoni ndani mwenu.
Oh, give a clap offering unto God.
Put your hands together for Jesus.
Give a clap offering unto God and declare the word of prophecies.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi.
Arise. I will arise. I will arise.
Inuka.
I will shine.
Utainuka.
I will shine.
Utang'ara.
Because this is my season.
Utang'ara.
This is my season. This is my prophetic season. This is the glory of God.
Msimu wangu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, God is here right now. God is here right now.
Amen. Bwana yuko mahala hapa.
God is touching every one of you.
Bwana yuko mahala hapa. Amen.
This is your season.
Huu ni msimu wako.
Let's clap up. Let's give a clap offering and welcome Apostle Sam Daniel. And we are going to receive the tremendous glory of God.
Mpigie Bwana Yesu makofi tunapoenda kumkaribisha mtumishi mkuu wa Mungu sana.
And God is going to anoint each and every one of you mightily.
Na Bwana anaenda kumpaka mafuta kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa.
And prepare yourself to receive the mighty anointing.
Na mtaenda kupokea ule upako wa kibwana.
Amen.
Amen.
Saitoti,
Amen, amen, amen. Give a very big clap offering to the Lord in this morning.
Amen.
Saitoti pokea pale. Saitoti translate kwa Pastor Sam, karibu.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Amen, amen. Give a very big clap offering to the Lord.
Hebu mpigieni Bwana makofi na vigelegele.
What a great joy to be here with you.
Mimi leo na furaha kuwa mahali hapa.
As I said, it's a great privilege and honor for us to be here with you.
Kama aliposema ni nafasi ya pekee kuwa mahali hapa leo.
I said in the first day, there is a presence of God in this place.
Na nasema kwanza kuna baraka mahali hapa.
I said about your man of God,
Nimesema kwa furaha mbele ya nabii wa Bwana
but the Lord is here today.
kwamba Bwana yuko hapa leo.
Can we celebrate Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu makofi?
Can we celebrate Jesus?
Unaweza mpigia Yesu makofi?
Yeah, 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 yeah.
Endelea, ya, endelea.
Hey, hey, hey.
Piga makofi. Hey, hey,
Well, God is good. Oh.
hey, hey.
Can you sing it?
My daddy good.
Come on. Let's celebrate Jesus.
Hey, good.
My God is good. Oh.
Hey,
Double, double.
everything double, double.
Double, double.
Oh, blessing double, double.
Double, double.
Everything double, double.
Double, double.
Hey, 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 hey. My God is good. Oh.
Hey, my God is
My daddy
Celebrate Jesus.
good.
Hey, hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good.
daddy.
Tell your neighbor, today is your day.
Mwambie jirani yako leo ni siku yako.
Today is your day.
Mwambie leo ni siku yako.
Hi, today is your day.
Mwambie mgeukie ni siku yako leo.
Make your smiley face. Come on.
Mwambie naomba uwe tabasamu sasa.
Find someone today
Mwambie ndugu yako leo.
and tell your neighbor, today is your day.
Mwambie jirani yako leo ni siku yako.
I always say God is so good to me.
Mwambie Mungu ni mzuri kwangu mimi.
Mungu ni mwema. Yeah?
Mwambie Mungu ni mwema kwangu.
Mungu ni mwema.
Mwambie Mungu kwangu mwema.
You know, every country I go, I learn the language.
Kila nchi nilipoenda nilijifunza kidogo lugha.
Saying God is so good.
Hebu mwambie Mungu ni mzuri sana.
Because I am nothing.
Ili mimi sio kitu, lakini Mungu ameniinua mpaka nilipo leo.
But God picked me up today and stand in front of the men of God and celebrate Jesus.
Na hata alichofanya kwa watumishi wa Bwana. Hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele.
So I say, Mungu ni mwema.
Hebu sema Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mwambie Mungu ni mwema.
Can we go again sing God is good?
Mwambie mwenzako Mungu ni mwema.
1, 2, 3, 4. Hey, hey, my God is good. Oh.
My God is good.
Hey, hey, my God is good. Oh. Hey, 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 my God is good.
My God is good.
Oh. Hey, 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 hey.
My God is good.
One more time. Hey, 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 my God is good.
My God is good.
Oh. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Celebrate the King who is here in the midst of us.
Hebu mpigie mfalme aliyoko hapa leo.
Give a very big clap offering to the Lord in this morning. Amen and amen and amen.
Hebu sema amen, amen.
You may be seated, please. You may be seated.
Hebu kaeni sasa mketi chini.
Father, we thank you.
Asante Bwana.
What a glorious day it is today.
Hii ni siku ya utukufu leo Bwana.
You know, I'm excited everywhere, wherever I go and praise the Lord.
Unajua wa siku zote mimi nakuwa na uamsho mzuri sana kila mahali ninapoenda.
This morning we have a bishop, they was rocking in the church in the morning.
Asubuhi ya leo nilikuwa na bishop mmoja tukifanya kazi asubuhi kanisani.
And we come here, you are praising and worshiping the Lord in a beautiful way.
Na nimekuja nikikuta mkimsifu Bwana kwa njia nzuri kabisa.
I'll tell you one thing.
Nataka niwaambie kitu kimoja.
Very important thing.
Kuna kitu muhimu sana.
There is one thing in the world which God cannot give us.
Kuna kitu moja tu duniani ambayo Mungu hawezi kutupa.
There is one thing in the world God cannot give it to us.
Kuna kitu moja duniani ambayo hawezi kutupa sisi.
Do you know what it is?
Unaweza kujua ni nini hicho?
Do you know what it is?
Unajua ni nini?
God can give money.
Mungu akupi.
God can give money.
Mungu anakupa pesa.
God can give land.
Mungu amekupa ardhi.
God can give family.
Mungu amekupa familia.
God can give blessings.
Mungu amekupa baraka.
But He cannot give one thing to the humankind.
Lakini hajakupa kitu kimoja kwenye ubinadamu.
But only we can give it to Him.
Lakini kitu kimoja anaweza kupa.
That is worshiping Him.
Hiyo ni kumsifu yeye peke yake.
That is worshiping Him.
Yeye kumsifu yeye peke yake.
And you give your best worship.
Na amekupa kusifu kwa njia sahihi zaidi.
You give your best worship.
Amekupa kumsifu kwa namna pekee.
Because that is the only one thing God cannot give us.
Kwa sababu hiyo ndio kitu peke yake Mungu ameweza kutupatia.
Hey, but we can worship the Lord.
Hebu jaribu tu kumsifu Bwana.
We can worship our Father.
Hebu msifu Baba sasa.
Worship our Jesus.
Hebu msifu Yesu.
Because He is not the same.
Kwa sababu yeye sio yule wa jana.
He is the same yesterday and today and forevermore.
Yeye ni wa leo na jana na hata leo na milele na milele.
Celebrate Jesus.
Hebu piga Yesu makofi na vigelegele.
Amen and amen and amen.
Sema amen, amen.
Oh, we love you, Lord.
Oh, asante Bwana.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
You know, I love the worship the way you do.
Ninapenda sana jinsi mnaposifu Mungu. Simpige makofi.
You know, me and Apostle were talking. Me and Apostle we were talking.
Yeah.
Me and Apostle we were talking.
Mimi na Apostle tulikuwa tukiongea.
You know, in our place, it is very hard to worship.
Unajua katika maeneo yetu ni ngumu sana kumsifu Bwana.
But the way you worship the Lord,
Lakini jinsi mnapomsifu Bwana, wewe mnaporuka, wewe mnapomsifu
the way you dance, the way you praise God, not worrying about the time, I'm telling you, I'm telling you, there is the presence of God.
na bila kujali muda, yani nakwambia hivi, nakwambia hivi kwamba kuna uwepo wa Bwana, kuna moto wa Bwana yeye ambaye inakuongoza.
There is a fire of God that you carry, which heals the sicknesses, which brings the revelation, which heals us, which takes us to the another level.
Lakini kuna wacha tulete hiyo ufunuo ili kuiponya. Hii inatuleta peke mbele za Mungu.
Amen and amen.
Sema amina.
Father, we glorify your name.
Asante, tunamtukuza Mungu jina lake.
First of all, I want to thank God for enabling us in this place.
Ninataka nimshukuru Mungu toka kuwa mahali hapa leo.
And I want to thank John for connecting us.
Nataka nimshukuru sana kaka yetu John kwa kutuunganisha hapa.
You know, he's come from Pakistan.
Unajua yeye anatoka Pakistan.
We come from India.
Wao wanatoka India.
Politically, it is not possible for us to be.
Lakini kisiasa nchi ya India na Pakistan haiendi kabisa.
But with man, it is not possible.
Yaani haiwezekani kabisa.
With man, it is impossible.
Lakini
With men, it is impossible.
kwa binadamu ni sawa.
But with God, it is possible for us to be a family.
Lakini kwa Mungu
Yes, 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 yes,
inawezekana kwa sisi kuwa pamoja. Samahani.
Amen.
yes.
Haleluya.
You know, when I say you don't know the tension between our country,
Wakati nikisema kwamba hamjui tu jinsi gani tulivyo katika nchi zetu,
but we laugh, we talk.
lakini anakuwa na upendo.
These 4 days has been a celebration for us.
Amekuwa akisherehekea kuwa na sisi.
I know it is only possible by God.
Na hiyo inawezekana tu kwa Mungu.
You know, I cannot go to his country.
Unajua siwezi kwenda tu nchi nyingine, hawezi kuja nchi yetu pia.
He cannot come to my country. But he is my host here.
Lakini sasa yeye ndiye ameniweka hapa.
What men think it is not possible.
Chochote ambayo kwa binadamu haiwezekani,
Yes, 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 yes.
But with God,
lakini kwa Mungu,
today it is possible.
hiyo leo inawezekana hapa.
Let's celebrate Jesus for Brother John.
Hebu pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Rakasaka rabababa
Pigia Yesu makofi.
And I want to thank Prophet.
shakarabobo.
Nataka nimshukuru nabii,
What a great man you are.
jinsi ulivyo mtu mkubwa sana.
I already spoke on Friday
Na nimeongea na yeye Jumaa,
Yes.
that God will reveal secrets, the revelations, that you will walk through leaders,
na Mungu ataenda kufunua siri fulani, ile ufunuo ambayo utatembea na hiyo uongozi, ile siasa kwa mataifa.
walk through politicians, walk through nations. But when you walk, the time is coming.
Lakini wakati ukitembea na hata muda umekuja sasa, kama John anapotembea, lakini Peter pia alipotembea
Like John walked, like Peter walked, he did not touch any of them.
hakuna mtu aliyemshika kati yao, lakini ulikuwa na uponyaji.
But there was a healing. There was a healing.
Kulikuwa na uponyaji.
People will come and see you.
Watu watakuwa wanatamani kukuona, lakini muda wote uliokuja hapa itakuwa na uponyaji, utakuwa na kushikwa.
But the moment they come here, they will be healed. They will be touched. You know, I told already on Friday, nations will come here.
Nimemwambia yeye Ijumaa kwamba mataifa yatakuja hapa, na leo hakuna tunapokaa pale, leo tunapokaa pale, nakwambia hivi leo
And today I was sitting there. Today I was sitting there. I tell you today, there is a man from Tanzania.
kuna mtu ametoka Tanzania,
There is man from Pakistan.
kuna mtu ametoka Pakistan pale, na sisi tunatoka India, na kuna wengine kutoka Kongo hapa.
And we are from India. And there is people from Congo. Celebrate Jesus.
Piga Yesu makofi.
Ay, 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 ay. Amen, amen.
Yes. Yes.
You know, we are already multiple nations in this presence.
Unajua sasa sisi ni mataifa mengi hapa tuliojaa, lakini wakati nakuja utaenda kusherekea kwenye lugha tofauti, watu tofauti, rangi tofauti, lakini aina tofauti, na ile kuabudu Mungu tofauti kutakuwepo.
But the time is coming. You will celebrate with different languages, different people, different color, different style, but worshiping same Jesus. This will be the little heaven.
Lazima uwepo na wingu fulani.
You will taste the heaven here.
Utaenda kuonja mbingu hapa.
Bless you, prophet.
Asante nabii.
Bless you.
Mungu akubariki nabii.
And I want to thank Bishop here.
Nataka nimshukuru askofu wetu.
I want to thank Apostle here from Congo.
Nataka nimshukuru pia askofu wa Kongo.
This man can sing, yeah?
Napenda jinsi anavyoimba.
He just did like this.
Simama basi. Hebu fanya naye.
What a beautiful song.
Simama basi.
Celebrate Jesus for these people.
Hebu pigia makofi Yesu kwa ajili ya jamaa huyo.
Celebrate Jesus.
Hebu pigia makofi Yesu.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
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 You know, it is good to be in the presence of God. Good to be in the presence of God.
Unajua ni vizuri kuwa katika uwepo wa Bwana.
But it is way too good when we are from the different culture and worship the same God.
Lakini nzuri pia tukiwa katika mchanganyiko wa mataifa au kabila tukamtumikia Mungu huyo moja.
But I believe today God is going to do something.
Ninaamini leo Mungu anaenda kufanya kitu,
Because we are not just one or two.
kwa sababu hatuko tu mmoja mbili,
We have bishops sitting with us,
lakini kuna wengi wetu hapa, kuna mitume hapa, kuna manabii hapa,
apostles sitting with us, prophets here. But God will do something today.
lakini Mungu anaenda kufanya kitu leo.
God is going to move someone
Yes, yes, yes.
Mungu anaenda kumtoa mtu mahali hapa.
today. God is going to change someone today.
Mungu anaenda kumbadilisha mtu fulani hapa.
It's not tomorrow.
Sio kesho, sio siku ijayo.
It's not after months. It is today.
Leo ni leo.
Tell your neighbor, it is today.
Na mwambie mwenzako leo.
It is today.
Mwambie mwenzako leo, Yesu.
Jesus. There is someone who came new today.
Kuna mtu ambaye amekuja hapa, ambaye amekuja mpya leo hapa, ambaye anatarajia kitu fulani kutoka kwa Bwana.
Who came new today, expecting something from the Lord. I tell you today, the Lord will visit you.
Ninakwambia leo wewe mtu kwamba Mungu atakutembelea.
The Lord will visit you.
Mungu ataenda kukutembelea.
There are some people here who is trying to go to abroad.
Kuna watu hapa ambayo wanajaribu kutafuta namna ya kwenda nje,
You are in the prophetic realm here.
lakini wamejaribu kuwa katika mfumo wa nabii hapa,
Don't see in the physical way,
lakini Mungu anataka kuona kwa njia zaidi.
but see in a spiritual way.
Ninaona katika ile roho kwamba tayari wako pale, hata tayari wameshaenda ng'ambo, kwa sababu hii ni unabii, kwa sababu kuna nabii hapa.
You are already there. You are already there. Because this is prophetic. Because there is a prophet here. This is prophetic.
Hii ni unabii.
Yes.
Your visa is provided already.
Mimi nafunua tayari hiyo ufunuo ipite kwako, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu
Because your man of God already stepped out of country.
na ameenda nje ingine.
But that is just a beginning.
Lakini sasa hii ni mwanzo tu.
That is just a beginning.
Hiyo ilikuwa ni mwanzo.
He is going to nations.
Anaenda mbali zaidi.
Celebrate Jesus.
Anaenda mbali zaidi.
Yeah.
Woo!
You know, I told on Friday,
Nataka nilimwambia hivi Ijumaa, nilimwambia vitu vitatu
I said three things from Isaiah chapter 54,
kwamba Isaya 54 mstari wa 2 na 3, mnikumbushe.
verse 2 to 3. You know, God calls you to enlarge,
Mungu kupanua na kukupanua,
expand. And I said there is three things I said.
na amesema kitu kizito sana kwamba kuitanua maono yako, ili kuitanua maono yako, ile uwezo wako.
Enlarge your vision. Enlarge your faith. Enlarge your capacity. I said because in the days to come,
Nimesema kwa sababu siku zinazokuja
you will be looking for prophet.
utakapoenda kumuona nabii,
He won't be here. He won't be here. Prophet won't be here.
yeye pardon, wakati ukimwona nabii hatakuwa hapa,
You will be looking for prophet, but he won't be here because he'll be in another nation.
kwa sababu atakuwa kwenye mataifa mengine.
That's why I said on Friday, you got to receive what you can receive.
Na ndio maana nilimwambia Ijumaa, unaenda kupokea unachopokea sasa,
You got to get what you can get.
unaenda kupata kile unachotaka kupata.
Tell your neighbor today, today, he will expand.
Mwambie jirani yako leo, leo utaenda kupanuka zaidi, unaenda
Expand.
Yes.
kutanuka zaidi,
Yes.
Expand your faith.
Yes.
unaenda kutanuka ile baraka zako.
Expand your capacity.
Hebu jaribu kutanua uwezo wako.
I've been preaching this in Tanzania.
Na nimekuwa nikihubiri Tanzania,
We've been preaching in all over Africa.
hata nikihubiri Afrika nzima.
It is time for Africa, for Asia to raise up, to go to America, to go to Europe, to go to Canada, and bring the fire of Jesus.
Hii ni wakati kwa Afrika, kwa Asia kuinuka juu zaidi. Amerika waende Ulaya, waende Canada na kupeleka moto wa Yesu ili kupokea.
If you receive it, say amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
It is not just for them to come. It is not just for them to come.
No, sio wao tena waje kwetu.
You know, they gave us gospel.
Ya.
They gave us gospel.
Najua wametupa sisi.
Bible says first will be last.
Na amesema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
The last will be first. As we were sitting there,
Hata kama tunapokaa pale, hebu wakati tunakaa pale, kuna Asia, kuna Afrika, tuko hapa pamoja.
there is Asia, there is Africa. We are together. Go to nations.
Tutaenda sasa mataifa mengine, tutaenda Amerika, tutaenda Canada,
America, hey, Canada, hey, South America,
Yes.
tutaenda South Africa, Ulaya,
Europe. It is for Jesus.
kwenda kuhubiri habari ya Injili ya Yesu.
It is time for you.
Hii ni wakati kwako wewe, ni wakati wako wewe, ni wakati wako.
It's time for you. It's time for you. Enlarge.
Hebu jitanue sasa, jitanue mwenyewe.
Enlarge. Stretch a little bit.
Hebu sema nitanue mwenyewe.
Come on, stand up and walk a little bit.
Hebu simama na kutembea kidogo namna hii.
And walk a little bit.
Yes.
Hebu wake tembea namna hii.
And say, I am going to America.
Tembea, sema naenda.
I'm going to Europe.
Sema ninaenda sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
For Jesus. For Jesus. He can use you.
Hata Mungu atakutumia wewe, atakutumia wewe,
He can use you. He can use you.
Yes.
atakutumia wewe.
Money will follow you.
Yes.
Mtu atakufuata, pesa
Money will follow you.
Yes.
itakufuata, pia itakufuata,
Blessings will follow you. The fire will follow you.
kwa sababu Mungu atakufuata.
I say in the name of Jesus,
Ninasema kwa jina la Yesu,
Yes.
it's a prophetic move.
ninasema ile unabii
Yes.
It's a prophetic realm.
unatembea, acha unabii ile itanuke.
Yes.
Touch someone. Touch someone. Touch someone.
Hebu mshike mtu mmoja, shika mmoja, mshika, shika mwenzako, shika mwenzako, mwambie tanukeni, tunaenda mbele, mwambie tunaenda, tunaenda,
And tell your neighbor, you are moving. You are moving forward. You are stretching a little bit. You are Going to nations.
Utaenda Asia.
God will use you.
Mungu atakutumia wewe.
Can I celebrate Jesus?
Mwambie mwenzako Jesus.
Yeah. Amen.
Amen.
Jesus.
Wewe.
You may be seated, please. You may be seated.
Hebu sasa pumzika kidogo uketi.
I want to tell you today.
Nataka nikwambie hivi leo.
I'm going to speak little bit.
Na nataka niongee kidogo tu.
I'm going to speak little bit. Your prophet is going to come maybe after.
Unajua nabii wako atakuja baada ya hapo.
The Lord is going to move.
Mungu anaenda kutembea,
Take you to another territory.
yani kushika mtu mmoja mpaka mwingine.
Break your boundaries.
Yani kwenda kuvunja zile mipaka uliowekewa.
Take you to another dimension.
Yani zile muda uliokatiziwa.
Another level.
Na ile level uliowekwa.
Some people going to succeed in business.
Watu wanaenda kufanikiwa katika hii maombi sasa.
Every failure.
Na hakuna kufeli tena.
Today it's going to be success.
Leo itakuwa ni mafanikio tu.
Every failure, it's going to be success today.
Hakuna kuanguka. Inaenda kuwa ni mafanikio peke yake.
Bible says, stretch your curtains.
Unajua Biblia inasema hivi. Yeah.
Stretch your curtain.
Isaiah, which book?
Okay. Isaiah chapter 54 verse 2.
Isaya 54.
Yeah, verse 2.
Isaya 54, hebu fungua na sisi 54 mstari wa pili.
Stretch your curtain. Stretch your curtain.
Mstari wa pili anasema panua mahali pa hema yako.
You know the curtains which is for windows. The curtains which is for windows.
Hata kama windows, madirisha, milango.
Windows, windows. Or the doors. God said here, stretch it.
Unajua Mungu anasema kwamba hapa ushike kabisa ya tanui.
Spiritually, you stretch in your heart.
So rohoni inatakiwa ishike ndani ya moyo wako.
Do not think small.
Ya, haleluya.
Do not think small. Do not think small.
Usifikiri tena kwa uchache.
Do not think about survival.
Usifikiri kama wewe unaishi tu kwa sababu ya labda kula.
Tell your neighbor today, I am going to survive more than survive.
Yuko hapa leo. Ninaenda kuishi zaidi ya ninapoishi siku zote.
I'm going to more than survive.
Ninaenda kuliko ninapoishi siku zote.
Don't think about food just for today.
Usifikiri ya kwamba habari ya mambo ya chakula tu.
God wants to stretch you.
Mungu anataka kutia nguvu.
Stretch your curtains.
Anataka kupanua kwa nguvu.
Think big.
Ili ufikiri pakubwa sana.
Think big.
Fikiria pakubwa.
Don't just think about Arusha.
Usifikiri tu hapa Arusha.
Think about nations.
Hebu fikiria huko Asia, huko kwao.
Think big.
Hebu fikiria kubwa zaidi.
Don't think about small businesses.
Usifikiri biashara ndogo.
Think big.
Hebu fikiri ile kubwa zaidi.
God will use you.
Na Mungu atakutumia.
God will use you to bless the nation.
Mungu atakutumia kuwabariki mataifa.
Because you have a man of God who thinks beyond.
Kwa sababu tuna mtu wa Mungu ambaye anafikiri pakubwa.
Who thinks beyond.
Anafikiri mbele.
When your father is like that, our children cannot be like that.
Kama babako yuko hivyo, na watoto pia watakuwa hivyo.
When our heavenly Father is like that,
Mungu Baba peke yake, watoto watakuwa hivyo pia.
children cannot be like that. If you are true children of God, if you are true spiritual son of your prophet,
Kama nyinyi ni watoto wa Mungu na una roho pamoja na nabii, hebu jaribu tanua sasa ndani mwako.
stretch your curtain today. I stretch your curtain today.
Hebu leo
There are some people here.
kuna watu hapa leo,
I sense in my spirit
mimi ninahisi rohoni mwangu
trying to survive.
kwamba unajaribu kuishi tu.
God is calling you out of survival.
Mungu anaenda kukutoa nje ya hiyo kuishi kawaida.
Grow out of your comfortable.
Hebu jaribu kukua nje ya hiyo level yako.
You are not called to be comfort.
Hiyo uweze kuwa na faraja juu ya ukuaji wetu.
You are called to grow out of comfort.
Unaenda kukua zaidi nje ya faraja unayofikiri.
I will give you example in finances.
Nataka nikwambie hata mfano katika uchumi.
If you can give 10,000, what do you call it? Shillings.
Kama unaweza kutoa 10,000,
You know what is growing out of comfort?
je, hiyo ni kukua katika faraja ama nimekosea?
You tell Jesus today, I am going to give 10,000 more.
Mwambie Yesu leo, naenda kutoa 10,000 10,000, hii 1,000 moja acheni.
You are living in a problem.
Unaishi kwenye matatizo, 1,000 moja hiyo.
That is, you're laughing. I don't know why you are laughing.
Mwambie jirani yako, kwa nini unacheka?
What did you translate?
Yeah, no, I told them 10,000, they don't give you smaller.
Okay.
10,000, yeah.
Sorry, I will go bigger.
So nitaenda juu zaidi.
You want to give 1 million shillings?
Nataka tutoe milioni 1.
1 million shillings.
Milioni 1.
And you give 2 million shillings.
Na utakupa hata milioni 2.
That is out of comfort.
Hiyo ni nje ya raha yako binafsi.
Sometimes we are comfortable sitting at home.
Hebu toka nje ya kujisikia kwako, unajisikia kutoa
Not just finance. Not just finance.
Sio kwa sababu tu ya uchumi.
Comfortably sitting at home. Comfortably sitting at home.
Okay. Faraja siku zote inapokelewa nyumbani tu.
Nicely on the couch.
Unasikia katika,
But God calls you to pray for.
lakini Mungu anasema yeye
God calls you to pray for.
anataka Mungu wewe utoe yote.
You are sitting comfortably on the couch.
Ulikuwa unakaa kwenye kochi,
God is not calling you to sit comfortably.
Jundi usikae tu kastarehe hivi kwenye kochi.
God is calling you out to pray more, to give more, to worship more, to bring the Lord as the center in the family.
Mungu anaenda kukutoa nje na hapo ili uishi zaidi, ili umheshimu Bwana zaidi, kuleta mwanga wa Kristo katika familia.
That is stretching today.
Na leo jaribu kujitanua.
You know, God is calling you out of comfortability.
Kama Mungu anaenda kukutoa nje ya hiyo raha yako binafsi, hebu jitanue mwenyewe katika hiyo raha,
Stretching is uncomfortable. You know, you pull one rope from there or from here.
ili ujiunganisha katika ikamba na kujivuta hapa, unafutika, unaendelea kuvutika, na itakuwa inauma kweli,
You keep stretching. You keep stretching. That is going to be painful. But God calls this church to pull more, to pull more, to stretch more.
lakini Mungu amekwambia jivute tu, wewe jivute zaidi, vute zaidi, vute zaidi,
Because
kwa sababu wakati unajivuta
when God stretches you, He calls you out more.
Mungu atakutoa nje zaidi hapo.
Today God is calling you out.
Mungu ataenda kukutoa nje wewe, nje ya ile unachosikia raha kwako,
Out of the comfortable things. From your old habits. From your old habits.
Kutoka ile mambo yako ya zamani, kutoka ile mambo yako ya zamani, ile mafikiri ya zamani, kila vitu vile vya zamani, kila ile mipaka ya zamani, kila ile mizunguko ya zamani, inavuta ndani na kumlingana Mungu, na kulinga Mungu,
From your old habits. From your old thinking. Old comfort zones. Old limitations. Old routines. Stretching means trusting God. Trusting God to try new things.
kujaribu kufanya kitu kipya, na zile ya zamani, ile ya zamani,
Not the old things, but new things. Today God is going to give some new things today.
na Mungu anaenda kufanya kitu kipya sasa kwako.
Some new businesses.
Biashara mpya, maarifa mpya,
Some new ideas. Some new education.
elimu mpya, ile kusafiri upya,
Some new travel. Are you ready to be stretched?
na kutoa ili ukakuvuta mbele, atakuvuta kutoa pale.
Are you ready to be stretched today? Are you ready to willing to be stretched? Are you willing to be stretched?
Wewe unajisikiaje Mungu kukuvuta kutoka pale?
Are you willing to be stretched?
Unasikiaje Mungu akikuvuta kutoka pale?
If you are willing, if you are willing,
Kama kweli una matumaini na hayo, Mungu atakutumia.
God will use you. God will use you.
Mungu atakutumia.
No stretching, no enlargement.
Sio kuvutana, hakuna upanuzi.
But I know God is going to stretch this church east to west, north to south.
Lakini najua Mungu anaenda kukuvuta kwenda mashariki,
The enlargement is coming. The people cannot be here. They cannot contain the people here.
na haitaweza kushikia watu hapa.
There is a time coming.
Kuna wakati inakuja,
Yes.
A time coming.
kuna wakati inakuja,
North to south. North to south.
ule mashariki na magharibi, magharibi ya kusini, watu watakuja na watakaa
East to west. People will come. You won't have seat. God wants to stretch this church.
na Mungu kwamba
God wants to expand the church.
Mungu anataka kuipanua kanisa
But if you are not ready to be expanded,
na anakupa njia ya kuvutana ili upanuke, na hutakuwa like na kama hivyo.
you will be like that. But the church will grow.
Lakini kanisa inaenda kukua, kanisa inatanuka.
Church will expand. If you want to be part of expansion, receive it today.
Kama unataka sehemu ya upanuzi leo pokea, leo pokea, leo pokea.
Receive it today. Receive it today. You know, do not spare. Don't limit God.
Unajua, usimwekee Mungu mipaka.
This is God's way of saying, don't be stingy in faith.
Hiyo ni Mungu pekee anasema. Usijaribu kuishi
Don't be stingy in faith.
okay.
Don't be stingy in faith.
Okay, usikwame kiimani.
When God called us to go to nations, first we go to Nepal.
Kama Mungu akituita kwenda kwenye mataifa, inatakiwa kwanza kuikubali.
You don't need a plane ticket.
Usiwaze juu ya ndege utaingia.
You don't need visa. You don't need visa.
Yaani hahitaji visa, baru hahitaji kitu chochote kama visa.
We went Nepal. We were celebrating Jesus.
Tunamshangilia tu Bwana kumsherehekea.
When God called Africa,
Lakini Mungu akitaka Afrika,
you need ticket.
tunataka ticket, tunataka visa, tunataka chakula, tunataka hotel.
You need visa. You need food. You need hotels. But when you look up to God, you know, sometimes we think God is only for Nepal.
Hebu muangalie Bwana. Unajua vitu vingine Mungu anaweza kaitoa hata kwa jirani.
For you, maybe God, you think God can only take me to Congo.
Je, Mungu mwana anaweza kunipeleka mimi hata Kongo?
But when God You to Asia.
Lakini Mungu anakupeleka pia Asia.
God tell you to go to America.
Mungu anakuambia nenda Amerika.
And you think, no, no, I cannot.
Usiseme usiwezi.
Lots of expenses.
Mwambie hiyo ni gharama, usimwambie Mungu.
Today God is calling some people
Mungu anaenda kuleta watu fulani ili kukununulia.
for to buy. You have idea about it.
Kama una maarifa juu ya hiyo, unatakiwa wewe ujifute tu kufikiri.
But you need to stretch. Don't put God in a box.
Usimweke mwenyewe kujikaa tu kujifinyia.
Sometimes you think God can heal your headache.
Wakati unafikiri nini atasikia maombi yangu?
Not the cancer.
Usiwe hivyo.
But you have seen what the Lord has been using the prophet here.
Umeona jinsi Mungu anapomtumia nabii hapa.
Different designs of disease.
Ni nje ya majira.
Different designs of sickness.
Ni nje hata ya ile
God has healed.
Mungu ameponya.
God has touched in this church.
Mungu ameshika, ameponya.
But it is time to think beyond, beyond the box.
Lakini ni wakati tufikiri zaidi mbele, mbali ya ile unayofikiri.
Receive the power of God so you can think big.
Ili kupokea mtu wa Mungu unaweza kufikiri zaidi, sio kwa Kongo peke yake, sio Kenya, kwa sababu Kenya ni hapa tu.
Not just for Congo. Not just for Kenya. Because you can just go by road. But you can go by road. So you can just go by road.
Unatakiwa uende zaidi.
But God calls you out.
Mungu anakupeleka nje.
God is calling you out to America, to Europe, to Canada, to Japan.
Mungu anakuita nje kwenda Amerika, Ulaya, Canada, Japan.
God is calling you out.
Mungu anakuita nje.
Don't put God in the box.
Usiweke mwenzako, ujiweke kibosi tu.
If He is God here, He is God there.
Kama anakuita hapa, nenda huko.
If He can heal you here, He can heal you there.
Kama ni hapa tu,
He can heal you there. He can heal you there.
anaweza kukuponya pia pale.
If God can provide here, He can provide for that.
Mungu anaweza kukupa pia hapa. Anaweza kukupa hata hapa.
Shout Jesus.
Sema Yesu.
Amen.
Sema amen.
Don't be limited in faith.
Usimwekee Mungu mipaka.
Don't limit what God can do for you.
Usimwekee Mungu mipaka kile anachotaka kukufanyia.
You know, I'm always jealous of these prophets.
Sijui kama kuna watu wanaweza kuwa na wivu na nabii huyu.
Always jealous about these prophets.
Na watu wanaweza kuwa na wivu juu yake.
It's a good jealous.
Ni tamaa nzuri tu.
It's not a bad jealous.
Sio wivu mbaya.
It's a good jealous.
Ni wivu nzuri.
When prophets are here,
Na nabii wako hapa.
you know, automatic.
Najua kikawaida tu.
Because they operate from the prophetic office.
Kwa sababu yeye anafanya kazi kwenye ofisi ya kinabii.
The heavens door opens automatically.
Na milango ya mbinguni yako wazi juu yake.
You don't have to pray when you come inside.
Hata hivyo wanapokuambia unapokuja ndani na tayari kwa Mungu yeye kwa ameweka tayari kwa uponyaji kwa kila kitu.
Cry unto God for healings, for everything. But the moment you walk in,
Lakini wakati unafanya kazi naye hapa, kwa sababu ya ofisi ya nabii,
because of the prophetic office, you will automatically be healed.
utakuwa tu automatic unaponywa tu.
You will automatically be blessed.
Yaani unabarikiwa automatic, uhitaji kuombewa.
You will automatically receive what you need to receive.
Utakuwa automatic unapokea kile ambacho unatarajia utupokee.
But if you have faith,
Lakini ukiwa na imani ile imani inayofanya kazi, na ile imani inayofanya kazi.
faith activates it. Faith activates it. I'm going to ask you today.
Nataka niulize leo, naweza kuuliza leo, kujiandaa kiroho.
I'm going to ask you today to prepare spiritually, to prepare mentally, to prepare emotionally,
Hebu jiandaa kiasili tu, kuwa na tayari katika ufahamu wako.
to prepare what we can receive from the prophet,
Hebu jiandaa kwa kile unachoenda kupokea pale.
to prepare in the name of Jesus.
Hebu jiandaa katika jina la Yesu.
Whatever we have today, I will not go out without receiving it.
Na kitu ambayo nataka leo kwamba mwambie jirani yako, sitaondoka bila kupokea.
But I will go out
Sitaondoka nje bila, nitaondoka nje baada ya kupokea.
after receiving it. Today I am empty, but I will receive it.
Leo niko tupu, lakini napokea leo.
Today I am empty, but I will be blessed.
Leo niko tupu, lakini naenda nikijazwa.
Today I am sick, but I will be healed.
Leo naumwa, naenda nikiwa nimepona.
Come on, rise up in your feet. Raise up in your feet. Come on, raise up in your feet.
Hebu inua mikono yako, inua mikono.
Come on, stand up.
Simama, simama.
Help us, help me to receive the prophet.
Hebu simpokee nabii.
Celebrate Jesus and worship the Lord.
Sema Yesu, na muabudu Bwana.
Can we give me G, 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 yeah.
Ya,
Can we worship the Lord?
msifu Bwana kidogo.
Today is not ordinary day.
Leo sio siku ya kawaida.
Today is extraordinary day.
Leo ni zaidi ya kawaida.
Today is not a natural day.
Sio siku ya kawaida.
You will see the supernatural realm.
Utaona ni neema nzuri zaidi.
Supernatural healing.
Utaona kitu uponyaji zaidi.
Supernatural miracle.
Utaona miujiza ya ajabu.
Supernatural chains be broken.
Utaona kitu asili Ajabu.
Come on, help me to receive it.
Kwamba mbingu ipokee sasa.
Ask Jesus today.
Na Yesu leo, pokea.
Receive it. Says Jesus, I receive it.
Sema Yesu, napokea.
I receive it.
Napokea.
Celebrate Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Yeah. Hey, my God is good. Oh. Celebrate. Hey, hey, my God is good. Yeah. Hey, my God is good. Oh.
My God is good.
Hey, my God is good. Oh. Celebrate, celebrate, celebrate. Hey, my God is good. Oh.
My God is good.
Thank you, Jesus. Thank you. God bless you.
Asante Yesu.
Double, double. Double, double. Everything double, double. Double, double.
Kila kitu mara mbili.
Double, double.